Kwa hivyo hapa Mtume alayhi salatu wasalam akawatahadharisha wanawake wa Kiislamu kufuata barabara hii, barabara ya wanawake wa Bani Israili, kama alivyofanya yule mwanamke. Ile harufu alipopita jamaa ikabidi watafute nani huyu aliyepita na harufu hii. Ndivyo wanavyofanya wanawake wa Kiislamu katika baadhi ya mujtamaati. Akatafuta harufu au perfume ambayo ni kali kabisa katika zote, akaipiga kabisa ile perfume akaimaliza nusu ya chupa au chupa nzima. Yuenda harusini, apita katika barabara, apita katika maskani, yuenda harusini, vikao mbalimbali vya wanaume wote wanaipata ile harufu. Mwanamke yote ista'tarat, mwanamke yote anayepaka perfume, mwanamke yote anayepaka harufu nzuri, famarrat biqaumin, kisha akapita mbele ya waume, liyajidu rihaha, akapita mbele ya waume ili waipate ile harufu ya perfume aliyoipaka, akawasha moto wa shahwa. Qala nabii sallallahu alayhi wasallam fahiya zania. Wengi katika wanazuoni shurahul hadith kama vile al-Mubarakfuri rahmatullahi ta'ala alayhi anasema hii zina aina hii hapa imetajwa ni zina al-ainain, ni zina ya macho. Macho yanafanya uzinifu, masikio yanafanya zina, mikono yanafanya zina, kama alivyotaja Mtume alayhi salatu wasalam. Viungo vya mwanadamu vimewekewa sehemu yake ya zina la mahala. Na leo kumezuka balaa nyingine ambayo ni balaa kubwa zaidi kwa wanawake wa Kiislamu, fitna kubwa zaidi kwa wanawake wa Kiislamu wanaokwenda harusini. Baada ya kuwa wametoka nyumbani, majumbani, wamemaliza machupa za harufu zile nzuri wamejipaka. Wakitoka pale wako barabarani wanawake wawili au watatu au hata moja, tuktuk hiyo imesimamishwa. Akiingia namna hii kwenye tuktuk pale, yule anayepeleka ile tuktuk mpaka ile fahamu huenda namna hii, hasikii kule kuambiwa aende, ajui ni wapi. Unsema wapi vile, unsema wapi vile, kwa ile harufu ambayo iko nyuma kule. Mume mwenyewe hajaipata harufu kama ile nyumbani. Mume nyumbani harufu akisikia ni ya vitunguu na tamata na ya jikoni. Harufu ile anayeenjoy ni watu hawa ambao ni ajanib, watu ambao hawafai, rijal ajanib, hawafai kupata harufu kama hii, kama alivyotaja Mtume alayhi salatu wasalam, marrat biqaumin liyajidu riha. Mambo ya kusikitisha ikhwan, mambo ya kusikitisha, lakini yako twayaona, na walioruhusu mambo kama haya kufanyika, na wanaoona mambo haya yanayofanyika, na wanawake wanaofanya mambo kama haya, waume zao ni waume wa Kiislamu ambao tunao leo katika mujtamaa wetu. Tunaswali nao msikitini, wanasikiza katika darsa, wanasikiza katika khutba kwamba jambo hili ni haram, mkewe anafanya mambo kama haya. Angalau basi kama ni hivyo, si umpeleke wewe mwenyewe, asipite pahala popote ambapo ile harufu inaweza kusikika, ikiwa imebidi sana, pamoja na kwamba la yajuz, la yajuz abadan ikhwan, wala hakuna mlango uliotolewa wa ruhusa, basi angalau adhafu al-iman, adhafu al-iman. Ingelikuwa wewe mwenyewe umempeleka, tena usimpeleke barabara yote iliyo na wanaume, ukamtia kwenye gari lako, ukafunga madirisha, ukamtia mpaka ndani kule kwenye lile holi. La, ufanye hivyo. Akwambia tu kwenye simu, ah basi mimi nenda, haya nenda. Akapanda tuktuk. Man alladhi yasuq ad-dababa? Rajul ajnabi. Rajul ajnabi. Akhuha? La. Abuha? La. Zawjuha? La. Zawjuha dayuth wal iyad billah. هذه من الدياثة يا إخوان، هذه لا شك أنها من الدياثة. Kwa sababu yule bibi katika ile tuktuk au katika kikao chochote kilicho na wanaume na harufu kama ile, yuhaij shahwat ar-rajul, anawasha moto wa shahwa ya mwanamume, anawasha la shak, na inakuwa ni chanzo na sababu ya kufungua mlango mkubwa wa fitna, ayu alikhwa, ambao baada ya pale mlango ule haufungiki tena.